Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, my Prime Minister, Honorable Raila Odinga, Governor Orengo, Governor Barasa, Governor Otuoma, Governor, my friend from Migori, Professor Anyang' Nyong'o, and the area MP. This is the first time I'm meeting this man, Ruto, after the election. I wish you had called me before. Maybe stories would have been different. But let me take this opportunity to tell you that had I won the presidency, maybe I could have been the one talking here. But I congratulate you for your good work. The only thing I have to say, because I've been given 2 minutes, I will say two things. Number one, devolution. Governors are suffering. Governors do not have money. The monies have not been sent to these people. Governors are borrowing to pay their employees. Governors are really being faced with the problem of not paying contractors. Please release money for devolution. That devolution was brought by the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Secondly, I would like you, Mr. President, and I recognize you, I would like you that when you go back home today, I want you to think the way I would have thought if I was the president. Go and call Butere Girls and their principal to State House, have tea with them. Tell them thank you, and then visit their school, harmonize relationship with the school kids. Otherwise, watoto wadogo saa hizi wanakuchukia because of the mistake that was done by your juniors. Correct them. You are my president. You have the sword of power, and you can lead the country if you have both of us. Madam George, Madam Chi George, it's George that made me closer to Jakom. There are some people who had blocked me, and I've stayed with Jakom in Britain. I've stayed with Jakom's family, including the sister in UK. But when I came back, there was that buffer zone. It is this man who made me see Jakom, and then we blossomed. Finally, Governor Orengo, Inosiepna. Orengo, you have played a big role in my education. Orengo, you have played a big role in democratization of this country. Orengo, you have played a big role in doing what you have. May I take this opportunity to go and sit down to thank Baba. If you did not do what you did, this country would have burned. But we don't want to burn this country, Mr. President. I want you to go and tell Farouk and group, waambie wakae chini, because this country is bigger than them. You are my president. Then I'll come and have tea with you. Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you. Now it is my honor and privilege to call the governors to come here and introduce themselves. Time is not on our side. Can I start with the order in which you are sitting? Governor Barasa, Governor Otuoma, Governor Ochilo, Governor Anyang' Nyong'o, and Governor Gladys Wanga.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, kinara wetu wa chama cha ODM Baba Raila Amolo Odinga, itifaki zote zikizingatiwa. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, niruhusu nitambue mfalme wa the Wanga Kingdom ambaye ako hapa, Honorable Peter Nabongo amekuja kuwa na sisi hapa. Pia niruhusu nitambue Kakamega Council of Elders ambao wamekuja hapa kwa siku ya leo kuomboleza ndugu yetu, wasimame tafadhali, na MCAs wa Kakamega pia msimame, MCA 20. Asante. Kwa niaba ya wanakakamega wote, mimi nimekuja hapa kuleta pole zetu kwa ndugu yetu na familia ya ndugu yetu George Oduor, ikiongozwa na mama mjane Mama Karen na pia baba Raila Amolo Odinga. George mimi nilimjua na tumepoteza jemedari ambaye amedhihirisha wazi ya kwamba as a security wa baba Raila Amolo Odinga, you must be loyal. My brother George Apumzike kwa amani. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana kwa niaba ya Wanakakamega wote vile mlitia mkataba na Raila Amolo Odinga ili tuweze kueneza maendeleo katika gatuzi zote 47. Na leo my brother Junet amesema ya kwamba atakuwa mstari wa mbele kutetea pesa zije katika gatuzi zetu 47. Kwa niaba ya magavana wote, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha nashukuru sana ule mkataba ambao ulitilia mkazo pesa za kuja hapa katika gatuzi 47 shilingi bilioni 450. Na mimi niko na imani ya kwamba ubunge kuwekelea mkono hizo pesa zitakuja hapa. Mwisho kabisa, kwa niaba ya Wanakakamega wote nataka kusema kwamba sisi tuko imara na tunaunga mkono serikali ya mapana na marefu, yani broad based government. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waombolezaji wote wakiongozwa na Mama Karen. Wacha pia mimi kwa niaba ya watu wa Busia ambao wamekuja hapa, mnaweza simama tu mpunge mkono. Najua kuna waheshimiwa wako pale nyuma. Asanteni sana Hao wote.
Karen. Wacha pia mimi kwa niaba ya watu wa Busia ambao wamekuja hapa, mnaweza simama tu.
Hatuwezi kurudia, wale wamekuwa karibu na mzee wengi mumetambua kwamba kupitia katika George huyu amekuwa pia kama mmoja wetu, kwa sababu huwezi kuwa kwamba ulikuwa karibu na mzee na ukose kumjua George. Yetu ya mwisho ya George, kwa mama nitasema tu pole. Mimi pia nimemjua George zaidi ya miaka 20 na kitu, na yangu ya mwisho nakumbuka aliniita tukitoka mambo ya broad based, akaniita kwenda kwa mzee, kwa baba, kwamba kuja hapa kwa baba kidogo baada ya kutia ile sahihi, na nafikiria ndiyo ilikuwa siku yangu ya mwisho. So George, fare thee well, may the Almighty God rest your soul in eternal peace. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi tu pia nitasema, najua nchi yetu inapitia changamoto, lakini wale wazungumzaji ambao wamezungumza hapa, ni majukumu yetu kama viongozi kutatua shida zetu. Hatuwezi kusema kwamba tutazungumzia tu hizi shida ni kama kuna mtu mwingine atakuja kutatua. So vile tumesema kwamba Kenya ni yetu wote na tukasema kazi ifanywe pamoja, haimaanishi vile watu wamezungumza hapa kusema kwamba ile maadili umekuwa nayo umeitupilia mbali. Ni kusema tu tutaweza weka mikono yetu pamoja vipi so that tuweze kufanya nchi yetu bora kwa sisi wote. So Wandayi, umezungumza na mimi nitasema tu, unajua ile mambo iko hapa Siaya ndio iko Busia. Mambo ya Ring Road ilikuwa almost the last 20 years haijafanywa, na hata ilikuwa imeshawekwa kandarasi. Shida zile za industrialization kule kwetu ndio tuko nazo. So tutatamani tu vile tunafanya kazi pamoja, that let it work for all Kenyans, including us there who are in Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki.